Mdogo, unaimba mdogo wangu, unaimba. Uko vizuri mdogo wangu. Mimi wewe acha, mimi acha wewe, miguu yako inipe baraka mdogo wangu.
Sawa.
Unaimba mdogo wangu. Unaimba. Yaani wewe nikikutizama mdogo wangu unamuona Diamond, namuona Rayvanny, namuona Harmonize wa baadaye. Yaani wewe ndio unakuja kuwa king wa Bongo Flava baadaye mdogo wangu.
Atifaje?
Unaimba, mimi nakupa vyeo. Mimi nampachika vyeo mdogo wangu, anaimba.
Sawa sawa.
Dogo anaimba huyu. Namuona Diamond wa baadaye. Namuona Rayvanny wa baadaye. Namuona Harmonize wa baadaye.
Ni unabii huo.
Dogo anaimba. Huu ni unabii. Na mimi nakwambiaje? Mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fati, nampa baraka mdogo wangu.
Baraka za nzito hizo.
Dogo, baraka chukua. Chukua baraka mdogo wangu. Wewe nakuona Diamond wa baadaye. Namuona Harmonize hapa, namuona Rayvanny hapa. Yaani huyu kuna kitu kimoja kinaitwa combination.
Combination hiyo.
Chemistry. Hey, kuna kitu kinaitwa match. Sasa changanya Diamond, mchanganya Rayvanny, mchanganya Harmonize, unapata kitu kimoja kinaitwa Founder TZ.
Ati
Nakwambia Mr. Pimbi, mchanganye Diamond, mchanganye Rayvanny, yani vipaji vyao, usinielewe tofauti. Changanya ukubwa wa kipaji cha Diamond, ukubwa wa kipaji cha Rayvanny, ukubwa wa kipaji cha
Harmonize
Harmonize, ndio unakuja kumpata the Founder TZ mmoja.
anazaliwa huyo Founder TZ.
Anazaliwa Founder TZ. Kwa hiyo mdogo wangu umefika mbali. Na mimi nataka nikwambie na niwaambie Watanzania, mpeni support bwana mdogo.
Yaani wanyooshe mikono.
Yaani huyu ndo anaenda sasa kuipeleka tasnia ya Bongo Flava Marekani, Ulaya, Finland, Scotland, sijui wapi, kote unako kujua wewe, pande zote za dunia.
International.
The Founder TZ anakwenda kuipeleka Bongo Flava duniani. Mdogo wangu, Bongo Flava umeipeleka duniani. Mimi nakwambia umeipeleka duniani. Dogo ana siku moja, lakini utafikiria na miaka 50. Ameipeleka Bongo Flava duniani. Nani sasa hivi anaitrend zaidi ya udogo?
Ati
Nani anayetrend zaidi ya udogo?
ambaye anatikisa mji.
Ndio nakwambia mimi, na yoyote atakayejaribu kutengeneza trending inakufa kwa udogo. Ameenda mdogo wangu, umepita. The Founder TZ umepita mdogo wangu, imeenda hiyo. Hii ndio dunia sasa hii.
Sawa sawa.
Yaani hii ndio dunia. Na huyu mimi nakwambia huyu bwana mdogo anaenda kututoa kimasomaso wa Tanzania.
Kimasomaso kabisa.
Hey, mdogo wangu namuona kabisa anaenda kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia. Huyu namuona miaka ijayo very soon. Huyu namuona anakwenda kuperform UEFA Champions League kama Burna Boy. Huyu ndo ataweka rekodi ya kwanza, Mtanzania wa kwanza kuimba kwenye mashindano ya kombe la dunia. Mtanzania wa kwanza kuimba kwenye UEFA Champions League ni huyu Founder TZ. Amepita.
Sawa sawa.
Mdogo wangu umepita.
Kijana, moto umewaka huo.
Ameenda huyu, ameenda. Hakuna kuzuia huu moto. Niko hapa Mr. Pimbi mdogo wangu. Umeenda. Mimi Mr. Pimbi nakwambia umeenda. Umeenda mdogo wangu, umepita. Umesikia mdogo wangu? Mimi mkubwa, mimi inawezekana nakuzaa, lakini nimekushika miguu, umeenda. Umesikia? Umeenda. Baba imeisha.
Sawa sawa.
Bwana mdogo ameenda huyu.
Wapi neno moja kwa wazazi wake ambao wako pale kijijini na wanaamini kabisa kwamba kijana kipaji chake kitaenda viral kabisa.
Watunze kipaji chake, wamtunze kijana vizuri, wampunguzie stresi, wakae naye karibu, wampe ushauri mzuri, dogo atulie, na mambo yake yaende sawa. Vitu vyake haviendi kuwa sawa kama wazazi hawatakuwa pamoja kumsapoti, kama management haitakuwa pamoja kumsapoti, dogo ameenda.
Sawa sawa. Bwana Founder TZ nadhani kuwa na amani.